Umesikia Kidedea ya Konde Boy.
Kidedea ya Konde Boy. Ah.
Ehe, lakini pia umeisikia Dunia ya Marioo.
Ya Marioo.
Kuna watu wakaleta mambo ya ukwangwaru na Inama ya Zuchu. Nawaambiaga watu kila siku beat ni mali ya producer, anaamua mpe nani, saa ngapi, aitumiaje, aeke vocal gani, melody zipi and stuff.
Si ndio?
Akiongeza kitu it's okay, akipunguza kitu it's okay. So tuachane na mambo ya Marioo na Dunia, lakini pia tuachane na mambo ya Harmonize na Kidedea. Beat ni mali ya producer guys.
Si ndio?
So relax, chill, kaa hapo. Lakini kitu ambacho kimezua gumzo kupitia Kidedea ni kumuona Chino Kid ameenda pale kama dancer.
Ala.
Ehe, na tunajua Chino Kid huko ashavuka.
Da.
Sasa hivi anaimba majimbo yake kama My G, ile tumeona remix version imetoka kali sana na nyingine kibao tu ambazo kaziachia.
Ndio.
Na tulikuwa tunapendezwa na utaratibu wake wa kuwapeleka mbele kina Dogonoma, like anawapa nafasi ya wao kucheza kama alivyokuwa akifanya yeye zamani.
Ni kweli.
Sasa mara baada ya Kidedea kutoka pap, Chino Kid huyu hapa na amesakata rumba.
Ehe.
Kama hujaona ile clip, tafuta.
Nimeona kiduku alikuwa anacheza kiduku pale pia.
Amesakata sana kwa moyo. Unaona kabisa huyu mtu anacheza kwa moyo, maana kitu ambacho kwa amekimiss kukifanya.
Si ndio?
Na sisi tumeona tumcheki mchizi kumwambia sasa imekuwaje? Tulikuwa tunaona vile ambavyo unawapa support madogo wengine wanaenda mbele fresh kwenye career ya kudance, na wewe tunajua umetoka huko, sasa hivi unaimba na mandinga makali kwa sababu ya muziki na vitu kama even though umetokea kwenye kudance. Nini chanzo cha wewe tena kuonekana dancer kwenye Kidedea Harmonize?
Tangu nimechukua tuzo ya msanii bora chipukizi na msanii bora wa dancing namba 1, mpaka sasa hivi sioni mtu ambaye ameichukua nafasi. Unajua naimba lakini nikaamua kuachia vijana wengine nafasi, lakini naona ndio kwanza dance inadidimia, hamna mtu ambaye anashindwa kuifanya chochote tangu enzi hizo za Spanyamwela, au sio bwana? Shout out to my brother Spanyamwela, tangu enzi hizo anafanya vizuri. Imepita miaka 20 ndio kaja kutokea Msami. Baada ya brother Msami na Makomando nimekuja kutokea mimi sasa wanamani, nanielewa sijui. Kwa hiyo bado tuna kizazi kirefu sana kuja kutokea tena mtu kama Chino. That's why unaona sasa hivi vijana bado wanafanya kile ambacho mimi nakifanya. Lakini mimi natamani kila mtu afanye, aendelee, watokee watu wapya waendelee kufanya, lakini sasa unakuta bado nahitajika mimi na mimi tena nirudi kwenye dance, kwa sababu unaona vitu haviendi kwenye upande wa dance tangu nimewaachia nafasi. Yeah, hiyo nayo ina make sense mimi kuona narudia rudia kufanya kazi na kaka zangu na kunihitaji kufanya nao kazi kwenye upande wa dance.
Kwa kumbe upande wa dancing umeanza kuzidiwa. Chino asipo dance watu wanakuwa hawaendi, hawafanyi noma.
Kwa mujibu wake dance inadidimia, dance inadidimia mara baada ya kuachia madogo aende, dance inadidimia. Na ameamua kufanya hivyo na kumsupport brother kucheza kwenye kazi yake kwa sababu anaona hamna mpinzani kwa upande wake. Kwa maana kwamba aloachia wafanye bado hawafanyi kwa kiwango kile, na akaona kabisa hapa dance inadidimia. Still tuko na Chino Kid. Bila shaka atakuwa hafurahishwi na kuona vile ambavyo eti mpaka sasa hivi mpinzani ambaye anaweza kufanya kama ama zaidi yake hayupo, na anafundisha madogo wengi kwenye ile sio niseme academy yake, sio niseme nini gang lake, hey, asante.
Gang.
Anafundisha vijana wengi pale. Sasa mafunzo yake na maana hawayaelewi wale vijana au ni kitu gani mpaka sasa hivi hajatokea mtu ambaye anaweza kwenye gap lake pale akafanya kazi, ama akatokea mtu ambaye akafanya zaidi ya yeye. Pengine na kitu gani hasa ambacho anaweza kuwashauri madogo afu wakaelewa afu tukapata Chino Kid mwingine.
Ili uwe noma lazima uwe na msimamo, uwe na nidhamu, ujue unataka nini, uwe na future iliyokuwa ya kweli, lakini pia ujitoe kimazoezi, usiwe na roho ya choyo au ya chuki. Hiyo ndio itakufanya utajikuta unafanya vitu tofauti. Unajua mimi sikuwa na chuki, nilikuwa simbaguzi mtu. Naangalia dancers wakubwa jinsi wanavyofanya Tanzania na nje ya nchi, na nilikuwa nawapenda kutoka moyoni. That's why nikaweza kujifunza vizuri na kuwa Chino ambaye wa tofauti na kuleta hii dance ya tofauti, kwa sababu nilikuwa siogopi kujifunza na kuna muda nafanya mazoezi mwenyewe. Kama unavyomwona Ronaldo, huwezi kuwa special kama hujitoi kwa kiasi kikubwa kufanya kitu ambacho unakipenda, kwa sababu mazoezi ya kawaida kila mtu anafanya kawaida, lakini ukiwa ya ziada utakuwa mkali zaidi na utakuwa na vitu tofauti, kwa sababu wenzio wote muda wamelala, wao wanafanya mazoezi, muda wenzio akili imelala, wao wanajifunza vitu vingine kutoka kwa watu wengine. That's why unatokea unakuwa bora.
Kwenye listi ya ngoma ambazo zina numbers kubwa kwenye muziki wa Tanzania, Kwangwaru pia iko hapo, au vipi washikaji zangu? So hapa katikati ambapo Zuchu kaachia ngoma ya Inama, watu wakadai kwamba mbona ni ngoma ambayo beat yake inafanana na Kwangwaru.
Na kuna watu walienda mbali zaidi wakasema Mchizi Lizer Classic amesample Kwangwaru back in the days.
E bana.
Alijibiwa lakini yule mtu.
Zote kafanya mwenyewe.
Yes, ndio hivyo.
Sasa
Jibu alilomjibu huyo mtu unajua alisemaje? Alisema beat ya Inama ya Zuchu sijasample kaka.
Ala.
Beat ni ile ile ya Kwangwaru, iliongezwa vitu vichache tu. Na ni msanii ndo alitaka kuimba kwenye beat ile. So nadhani kabla ya kuwa unaongea ungekuwa unajaribu kucontact wahusika na kuwahoji, ingekusaidia kwenye ufikishaji wako wa habari.
Hapo alimwashia moto nani? Upupu. Upupu alijikanyaga. Basi Lizer huyu hapa tumsikie. Shout sana kwa bwana Ricky.
Mfano umesema Inama na Kwangwaru. Kwanza ile ni biti moja. So waseme tu kwamba eti labda hata ni biti ni mpya, ni ile ile moja. Msanii alitaka kwanza, yeye alitaka imbie kwenye ile ile, nisibadilishe chochote Nikamwambia acha niongeze basi hata tu vitu vitu kidogo, lakini ni biti ile ile, tuliongeza tempo kidogo.
Kabisa.
Msanii ndio alikuwa anataka na amekuwa anataka kuimbia hiyo biti muda mrefu toka kwenye Sukari alitakaga ile biti.
Ndio maana kidogo naisikia.
Kwenye kuna nyingine hapa, kuna nyingine ina biti kama ile, akataka ile biti, lakini kwa sasa hivi akasema kwa sasa hivi nipe hiyo biti bwana, niimbie bwana.
Kwa kumbe msanii ndo alitaka biti.
Kama alivyojibu msanii ndo alitaka.
Of course, nakumbuka Zuchu before hajatoa hii ngoma pia alisema kwamba anatoa ngoma ambayo kusema za kweli itapendwa zaidi ya ilivyopendwa Sukari. So amekuwa ana hiyo kiu ya kutaka kufanya iko kitu muda mrefu. Yaani matamanio yake ni kuhakikisha kwamba mashabiki zake yani mishipa, yani iende viral.
Anatoa ngoma ya kuzidi Sukari.
So ni msanii ndo alitaka biti.
Sema bado Sukari bado hajazidiwa.
Kwa biti ni ile ile. Hii biti hii ya Inama ni biti ya Kwangwaru ambayo imeongezewa tu.
Kwangwaru vitu kidogo.
I guess kilichoongezewa ni hapa inapoanza hapa. Ni mambo ya muziki.
Na biti ni mara ya producer nawakumbusha tena, anaamua mpenani saa ngapi ifanyie nini.
Of course mambo yanazungumzika.
I like it.
Ni kitu kizuri sana. Congratulations sana kwa Lizer kwa kuendelea kuhakikisha kwamba kitu anachokifanya kumbe ni kizuri. That's why kwamba kinahitajika bado, kuna watu pia wanakihitaji. Ni kitu kizuri sana Lizer Classic anafanya. Honestly, mimi niko proud sana na anachokifanya Lizer, na ni moja ya brothers wetu ambao nawaheshimu big time kwenye sanaa ya muziki wa Tanzania, kwa sababu yeye ni mmoja ya brother ambao kwa namna moja ama nyingine amehusika kwenye kuwatoa wasanii zaidi ya watano ambao sisi tunawachukulia kama ni A-list.
Gogo Maga.
Speaking about Zuchu, mikwaju yake ya EP yake ya mwanzo I Am Zuchu, Lizer kahusika.
Liza katisha.
Unajua zile ukizungumzia mtu kama Rayvanny, ngoma yake ya kwanza kabisa zile ambazo amezitoa zile akiwa WCB ni ngoma ambazo kagusa Lizer. Speaking of Konde Boy, the same.
Zile kwetu na nini.
Speaking of mangoma ambayo yamefanya vizuri sijui international kabisa huko, yeye kahusika pia. So ni moja ya brother ambao kusema za ukweli heshima yake inabidi apewe kwenye hii sanaa. Nafikiri kwa sababu kaumbo kake kadogo ndio maana hata namchukulia baridi sana.
Gogo Maga. Lakini akili nyingi.
Nenda gym kakaangu, nenda gym. Unajua sometimes uko na kamwili kadogo afu unafanya vitu vizito na watu wanachukulia baridi sana.
Awe kama istukizi tu.
Zombie naye sasa hivi ndo anapambana gym, kwa sababu Zombie akisema yeye producer noma, unajua tu muda mwingine wanaweza wasichukulie makubwa aliyofanya, wanachukulia kamwili. Huyu dogo naye vipi huyu? Kamwili yako kusema wewe hatari, unajua zile.
Msijaji book by a cover.
Kweli eh?
Huo mwili mdogo akili nyingi.
Mwili jumba, afu kwa kuna wenye mwili jumba afu hamna kitu.
Akili ndogo.
Kina nani?
Sasa au siwajui.
Kina nani?
Siwajui. Najua wenye mwili midogo akili nyingi, Stukizi, Lizer, J Melody.
Hapo sawa. Bana, Roma kawasha moto. Mkato kama mkato.
Baadaye tutakuja kudiscuss vizuri hilo swala.
Kwa nini baadaye?